You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.
Hillary
Unazungumzia nini kwa habari ya ujio wa mgeni huu rasmi leo Mikocheni?
anasema kwamba watu wanaitambua kazi ya mama, kwamba ni utukufu kwa kanisa letu, na pia watu wameitambua kazi ya mama, na ndio maana unaona watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kumtunuku kile ambacho anastahili. Unajua, mtu mweke mahali anastahili, huyu anastahili kwa mambo aliyoyatenda.
Na je, unazungumzia nini kwa habari ya askofu wetu?
Ana tena kusema tu ya kwamba askofu wetu ni mtu ambaye kwa kweli amewagusa watu wengi, amegusa jamii, amegusa taifa. Nakumbuka ni mama mwenye bidii, amehusika mpaka mambo ambayo ni ya siasa, amehusika mambo ya kijamii, ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja kwa kuanzisha mashule, amehusika pia kwa mambo ya kiroho. Yaani anataka watu waende mbinguni, nchi itawaliwe vizuri, ndio maana yuko kwenye siasa, watu waende mbinguni, ndio maana ni mchungaji. Watu wasome wapate elimu, ndio maana unaona ni mkurugenzi wa mashule mengi zaidi ya 18, si 19, 20 huko. Anahangaika mama watu ku make sure kwamba things are happening.
Amina, asante sana. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Ernest Chiwenda.
Unazungumziaje kwa habari ya ujio huu wa leo katika kanisa letu la Mlima wa Moto?
Kweli ujio wa leo ni ujio mzuri sana, ni ujio wa kimataifa, ni ujio ambao tunajua watu watakuja kupokea, watu watakuja kupokea. Tunajua kwamba wataondoka wamepokea kile kitu walichokuwa wanakitegemea, na tunajua kwamba watapokea zaidi walichokuwa wanakitegemea. Amina.
Na je, unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Pangalile Rwakatare?
Ndiyo.
Unamzungumziaje askofu wetu?
Askofu namzungumzia kwamba ni askofu wa kimataifa kwa sababu anatuletea wahubiri kutoka nchi mbalimbali. Sio askofu ambaye anatuletea tu wa Tanzania hapa. Kwa hiyo anatuletea wahubiri mbalimbali, anatuletea watu ambao wanaweza kutupandisha kiwango cha kimataifa. Amina.
Amina, asante sana.
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Gabriel Masinga.
Unazungumzia nini kwa habari ya ujio wetu wa mgeni katika Mlima wa Moto?
Ujio wa askofu mkuu huyu tunasema kwamba ni matendo makuu ya Mungu. Siku zote Mungu ukimtumikia kwa uaminifu lazima atakulipa hapa duniani na mbinguni pia. Dunia imeona, mataifa yameona namna ambavyo mama yetu anajitoa na amejitoa kikamilifu kwa Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa Archbishop na Mungu, licha kwamba Mungu anaona, lakini pia watu wa mataifa mbalimbali, dunia kwa ujumla inaona kazi yake, huduma yake, utumishi wake alivyojitoa kwa Mungu.
Na je, wewe unazungumziaje askofu wetu?
Askofu Dr. Gertrude Rwakatare ni mtu maalum katika dunia hii. Ni zawadi maalum kwa dunia, ni zawadi maalum kwa Tanzania, ni zawadi maalum kwa Afrika, ni zawadi maalum kwa dunia. Ni mtu ambaye ana upeo wa hali ya juu, ni mtu anayejua kunyenyekea, ni mtu anayejua kuchunga watu. Ni askofu na mchungaji haswa katika kizazi na karne hii.
Amina, asante sana.
Amina.
Amen, amina.
Unaitwa nani?
Naitwa David Robert Mwamsojo.
Unazungumzia nini kwa habari ya ugeni huu rasmi unaokuja leo Mlima wa Moto?
Huu ugeni ni ugeni mkubwa sana na ni siku ya pekee ambayo askofu wa kanisa na mwenye maono kwa ajili ya huduma hii anakuja kutunukiwa tuzo ya heshima. Kwa hiyo naona ni siku ya pekee na ugeni huu ni mkubwa sana. Askofu kama mwanamke kwanza ni mtu jasiri, ni mtu mwenye maono, ni mtu mwenye msimamo, na nimemfahamu muda mrefu mpaka amefika mahali hapa. Nina mengi ya kuzungumza, lakini niache kusema tu ni mwanamke jasiri ambaye ameweza kusimama, ameanzisha kanisa, hakurithi kanisa kutoka kwa mtu, ameanza nalo, tunalifahamu toka likianzia kwenye madarasa ya shule mpaka hapa alipofikia. Kwa hiyo naona anastahili kupewa tuzo ya namna hii.
Amina, asante sana.
Barikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Buhatwa.
Amina, unazungumzia nini kwa habari ya ujio huu wa ugeni katika Mlima wa Moto?
Ujio huu ni mkubwa sana kwa Tanzania nzima na Afrika nzima. Kwa hiyo tunafurahia sana ujio wetu wa huyu mgeni kutoka Marekani kuja Mlima wa Moto.
Na je, unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Pangalile Rwakatare?
Kwa kweli askofu wetu ni mfano wa kuigwa. Sio mtu wa kuzungumzia, ni mfano wa kuigwa.
Kwa Tanzania na dunia nzima walipo, wakaribie Mlima wa Moto, waje wasikilize na wamuone mbeba maono wetu Askofu Gertrude Rwakatare. Ni mama wa kuigwa. Amen.
Amina, asante sana.
Asante.
Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Umetokea wapi?
Natokea Kigogo, Kigogo.
Unajisikiaje kuwepo nyumbani mwa Bwana?
Amani kubwa sana, amani. Yaani nimependezwa katika siku ya leo. Hata waliokosa natamani wangekuja kuhudhuria siku hii.
Na je, unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Pangale Rwakatare?
Nimehudhuria makanisa mengi, lakini hapa Mlima wa Moto nimeamini nimefika.
Amina, asante sana.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Gaston.
Unatokea wapi?
Natokea Mbezi Beach.
Unajisikiaje kuwepo nyumbani mwa Bwana?
Najisikia furaha sana.
Na je, unamzungumzia nini askofu wetu Gertrude Rwakatare?
Naam.
Unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Pangale Rwakatare?
Ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka mbali na kazi ya Mungu ambayo anaifanya ni kazi ambayo almost Tanzania nzima wanaelewa na kila Mtanzania anajua kwamba askofu wetu ni mtu ambaye kafanya vitu vingi vya kijamii, vitu vingi vya kusaidia watu. Unaona mpaka sasa hivi anakuja kutunukiwa tuzo kama hii, ni kwamba watu wa kutoka nje na vitu na tofauti na ambavyo sisi tunavyochukulia ya kawaida, sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu sana. Kuwa na mama kama huyu ambaye yani amewabeba Watanzania ujue. Unajua kuna watu wengi sana wako nyuma yake ambao Mungu amemtumia ili kuweza kuwanyanyua. Unaona kama unavyoona hii huduma ni kubwa, unaona, na si huduma hii tu, ana makanisa mengine pembeni huko ambayo yani na yenyewe ni makubwa. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Tunamwombea Mungu azidi kumpa umri mrefu, azidi kumbariki.
Amina, asante sana.
Amen, amen.
Amina.
Unaitwa nani?
Adela Kiwori.
Unazungumziaje kwa habari ya ujio wa leo uliokuja Mlima wa Moto?
Kwa kweli japokuwa sikuwepo, niliposikia nimesikia ni furaha kubwa, nimebarikiwa Mungu kuona utumishi wa mama yangu.
Na je, unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Rwakatare?
Kwa kweli namzungumzia kama mama wa tofauti au mchungaji wa tofauti, kwa sababu nimeuona upendo wake, nimeona huduma yake. Ni mtu ambaye amepandwa katikati ya nyumba ya Bwana, kwa sababu yani anatikiswa lakini bado anainuka.
Amina, asante sana.
Amina.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Unazungumzia nini kwa habari ya ujio huu wa leo katika kanisa la Mlima wa Moto?
Kwa ujio wa leo nasikia furaha sana. Nasikia furaha kutokana na mama amejitoa uhai wake kutukomboa sisi.
Na je, unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Rwakatare? Unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Rwakatare?
Yani kumzungumzia mama yetu, yani sina, yani kuelezea mpaka mwisho sitaweza.
Elezea wema wake aliofanya. Elezea wema wake aliokugusa wewe.
Yani mama huyu ni mama wa ajabu sana. Mungu amemtuma kutuokoa sisi ambao tuliokuwa tumezama katika dimbwi la shetani, akatutoa kule. Kwa hiyo sasa hivi tuko hai. Ndio hicho nachoshukuru zaidi.
Na unawaambia nini Watanzania?
Watanzania nawaambia kwa kweli, kuishi kwa imani ya dini tu sio kitu kilicho bora. Bora uokoke, ufungamane na Yesu, kwa sababu wokovu unatupeleka ukiishi jinsi Mungu anavyosema au Biblia inavyosema, tunaweza tukamuona Mungu.
Amina, asante sana.
Amina, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Lil Gray Mwikoki.
Unazungumziaje kwa habari ya ujio huu uliokuja Mlima wa Moto?
Oh, amen. Ujio huu imekuwa ni baraka sana ndani ya Mlima wa Moto na imekuwa ni faraja hasa kwa mama yetu kupewa tuzo kwa siku ya leo.
Na je, unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Rwakatare?
Kuhusu upande wa askofu wetu, ni mama moja ambaye jasiri, ni mama aliyesimama, ni mama anayemjua Mungu, ni mama aliyebarikiwa, ni mama mwenye karama. Napenda kuambia kwamba wakati uliopo sasa hivi ni kumgeukia Mungu, kuwa na Mungu ni kuokoka na kukabidhi maisha yetu yote kwa Bwana, na vile vile na kupenda kuwakaribisha karibu Mlima wa Moto.
Amina, asante sana.
Amen. Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara Obondo.
Unazungumziaje kwa habari ya ujio huu uliokuja Mlima wa Moto?
Yaani ni baraka na nimefurahi kuwa hapa. Ndio.
Na unamzungumziaje askofu wetu Rwakatare?
Nimekuwa nikimfuatilia sana na leo ni mara yangu ya kuja hapa kusali na nyie ili niweze kushuhudia na kusherehekea na yeye.
Na pia unawaambiaje Watanzania?
Mama Rwakatare, kuna baraka hapa kanisani kwake. Yeye ni mfano wa kuigwa.
Amina, asante sana.
Amina, asante.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Frida Bahati Revokatusi.
Unazungumzia nini kwa habari ya ujio huu wa mgeni anayekuja leo Mlima wa Moto?
Ni mzuri, ibada yake ni nzuri.
Na je, unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Pangale Rwakatare?
Kwa kweli namzungumzia vizuri, injili yake inaendelea vizuri. Kuna nguvu ya hatari.
Amina, asante sana.
Amin.
Unazungumziaje kwa habari ya kutuzwa leo askofu wetu?
Yaani nimefurahi sana kupata kumama kupata tuzo kama hii, maana katika tulikuwa tunafukuzia katika Afrika Mashariki haja kuipata tuzo kama hii. Yaani nashukuru sana kwa mama kutukuliana, ametubariki mpaka tunazidi tuko pamoja na yeye.
Na je, wewe unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Rwakatare? Unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Pangale Rwakatare?
Na mama, yani siwezi kama namzoea sana, namuona leo, nimemuona leo na miaka zaidi ya 10 na sana hapa kanisani. Kwa hiyo sina cha kuongeza na kumshukuru Mungu tu.
Na je, unawaambiaje Watanzania wanaokusikiliza?
Yaani nasema Watanzania waje waone maono kwa mama Rwakatare, wasije wasiambie wala wasifanye kwa mtu mwingine, asikie kwenye redio, aje tu mwenyewe angalie.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Felix.
Unazungumziaje kwa habari ya askofu wetu leo kutunukiwa shahada?
Imefurahi sana yani kwa sababu kwanza imependeza, imeonekana design gani mama alivyokuwa anatembea na Mungu kwa muda wa miaka mingi na mpaka watu nje wanamuona. Kwa kweli imefarajika sana kila kanisa, hata waumini wamefarajika kwa hili tukio la leo kwa kweli.
Na je, wewe unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Rwakatare? Unamzungumziaje askofu wetu Gertrude Pangale Rwakatare?
Kwa kweli mimi binafsi, kwa sababu ni muumini wa hapa, mimi namuombea tu na namuona amesimama vizuri tu na Mungu na ni mfano wa kuigwa hata sio waumini sasa hivi.
Na je, unawaambiaje Watanzania wanaokusikiliza?
Watu wananisikia kwa kweli, mimi nawaambia karibuni sana kwenye kanisa letu, kwa sababu Mungu anaonekana kwa maajabu na kwa ishara za kuonekanika.
Amina, asante
Amina.
sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Safari Mwabuka.
Unajisikiaje kuimba leo madhabahuni Mlima wa Moto?
Kwa kweli nimejisikia faraja kwa sababu hii nafasi kuipata kuimba sio nafasi ya kirahisi tu, kukanyaga kwenye madhabahu kubwa ya mtumishi wa Mungu Dr. Rwakatare. Nimeona kwa kweli furaha sana, nimejisikia vizuri sana.
Na je, unazungumziaje kwa habari ya askofu alivyokucomment, alivyokutoa comment zako pale akakusifia?
Yaani ni wimbo unaliza, ni wimbo unagusa moyo, wimbo unaongea na roho yako. Yaani.
Niseme tu utukufu kwa Mungu, na sikutegemea, sikutarajia kama angeweza kuzungumza maneno hayo, lakini nimejisikia vizuri, nimegundua kabisa kwamba kumbe kilichopo ndani yangu kinahudumia watu. Kwa nimejisikia vizuri, amewakilisha kwa wengine ili kunipa morali au moyo wa kuweza kwa ni support kwa kununua ili injili iendelee kuwahudumia, kuwafariji na kuwatia moyo.
Na je, watazipata wapi? Na kama una namba ya simu zitoe.
Naam, DVD za Heri Lawama anasambaza Msama Promotion, lakini kwa sasa hata hapa sasa ninazo mkononi ambazo zimetoa kwa muda kwa chache tu ili watu pale wanapohitaji wazipate, lakini pia ambao hawajapata nafasi ya kufika Mlima wa Moto wanaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu 0719 48 22 23, 0719 48 22 23. Wanawasiliana na mimi moja kwa moja, watazipata DVD za Shuka Tukuone Mungu Wetu.
Amina, asante sana. Amina, asante sana.
Asante, Mungu akubariki sana. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Nyosha tu mikono yako tu miwili juu. Nesa nesa kidogo. Piga rucha. Nyanyua tu mikono yako juu.
Kwenye tatizo lako ili utukufu wake abaki kuwa Mungu. Mungu wazi unaposhindwa kwenye shida yako, ili utukufu wake abaki kuwa Mungu. Naposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Ongeza tu makofi. Naposema siwezi, siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka kukuponya magonjwa yako. Naposema siwezi, siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Naposema siwezi, siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Naposema siwezi, siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Oh, Baba shuka, shuka, oh Jehova Rafa shuka, shuka, ili zetu zimefika. Shuka, oh Baba shuka, shuka, oh Jehova Rafa shuka, ongeza makofi na vigelegele. Wapi mama mmoja kigelegele? Piga tu makofi. Ongeza tu kigelegele. Aha. Sikia. Jambo gani limefika mwisho? Tumuite Bwana, shughulike na tatizo lako. Maana yuko mahali hapa. Ehe. Jambo gani limefika mwisho? Tumuite Yesu, shughulike na tatizo lako. Shida yako imefika mwisho. Usilie, usilie. Asante Mama Rwakatare kwa sapoti yako. Abo. Aha. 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 Oh, Baba shuka. Oh, Jehova Rafa shuka. Akili zetu zimefika mwisho, Baba shuka.
Pigieni makofi ya kueleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Tungependa tuwe na tamasha ya nyimbo za sifa yetu tu. Mnaonaje jamani? Siku hiyo tuna nafasi, tulie, tufurahi, tupige vigelegele na tumbariki yeye. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana.